Rais mstaafu wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ameeleza namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yameleta madhara makubwa katika taifa la Tanzania na ukanda wa Afrika. Mheshimiwa Dr. Kikwete ameyasema hayo wakati akifungua kongamano la tatu la kimataifa la kisayansi na maadhimisho ya miaka 50 ya chuo cha maji yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Katika mkongamano hili masuala ya tabia nchi yatakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yatazungumzwa katika siku mbili hizi. Tatizo hili ni tatizo kweli, tatizo real, si tatizo hadithi. Na nyinyi na katika matatizo ya athari za tabia nchi, sekta inayoathirika sana ni mojawapo ni sekta ya maji sana. Sekta hizi nyingine hizi athari zake ni zile unazosema hivi, mpaka umwambie mtu najua hii ni kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwa sekta ya maji ni athari zinazoonekana. Moja, siku hizi ni kuongezeka sana, kujirudia kujirudia mara kwa mara kwa ukame. Mimi na wenzangu wa umri wangu tunavyokuwa, tulizoea sisi ikifika tarehe 15 Machi mvua za masika zinaanza. Na mnajipanga hivyo. Kwa hiyo Januari, February ni kipindi cha kutayarisha mashamba. Mie mwana kijiji kule nalima. Mwaka juzi nilima eka 40. Haikuja mvua hata tone. Mwaka 2023 nililima 22 nililima eka 20. Mvua zimechelewa kuja, alafu zikaja sasa, zikaja off season. Kwa tukaanza kubishana. Nikawa nimeagiza mbegu kutoka ya kampuni ya Meru Agro, zile mbegu zangu za mahindi zile za njano zile nzuri zile sana. Muda umepita. Sasa tukaanza kubishana. Kwanza mzee tupande tu, kama bwana. Hakuna dalili kwamba mvua hizi, maana ikaanza kutoa manyunyu manyunyu hivi. Tupande. Kama sasa hivi tumeshapoteza wiki 3. Tukipanda hatutafanikiwa. Tukabishana mwisho akasema nisionekane kwamba mvua zikaja zikawa nzuri alafu unaona mzee yule ubishi. Nikamwambia tupande eka 5 tu. Tumepanda eka 5, mbegu zile zikaota, ndio ikawa mvua ya mwisho haikutokea tena. Mwaka huu sasa mvua za vuli huwa zinaanza Oktoba 15, Disemba mwishoni zinaisha. Tumekaa Oktoba 15 imepita, Oktoba 30 imefika, mvua hakuna. Zikaanza kunyesha pale mwanzoni mwa Novemba. Tukabishana, tukapanda. Sasa kasema mvua zile hazijasimama. Zinanyesha sasa kila siku. Yaani haya mabadiliko ni real. Sisi tunaweka pwani kwa Bagamoyo pale tumekuwa na visima vya kuchimba. Visima vile vingi vimekufa kwa sababu maji sasa ni ya chumvi kabisa. Maji ya bahari yako kwenye vile visima. Kwa hiyo ni matatizo, ni masuala real. Kwa nini tuna mazingira hayo? Kuna Na watu wanaongeza hewa mkaa huko, sitaki kugeuza napiga lecture hapa, lakini hewa mkaa imeongezeka, ina trap carbon dioxide, joto limeongezeka. Tunatakiwa tusizidi 2 degrees Celsius, lakini wale ambao wanasababisha hewa mkaa iwe nyingi hawaonekani kuwa tayari kupunguza. Wanabishana wenyewe, anze China au anze India, anze Marekani, anze nani. Na kule Marekani serikali ikiwa Democrats wanaingia kwenye mkataba. Wakiondoka Democrats wanafuta ile mkataba uliokuwepo, wao business as usual, mkongoto tu. Tunataka lieutenant anayetoka kwenye chuo hiki popote atakapokwenda duniani ahesabiwe kwamba ni lieutenant. Maana hizi professions hizi nyingine ni global professions. Engineering is an international profession. Hakuna engineer wa Bongo peke yake tu. Kama sasa Mwajuma, engineer Mwajuma anapotoka, anapokwenda kukutana na maengineer wenzake Uingereza, akifungua mdomo anasema naam, huyu ni engineer. Lakini sio akifunua mdomo anasema engineer, watu wanasema leo. Please, I'm talking to an academic institution. Hey. Hapa sio kukaa na kupambana ile mnapigana makofi tu wa wanaweza hawatuwezi. Hakuna hiyo. Hayo tuachieni sisi kwenye majukwaa ya siasa huko. Lakini hapa hakuna hiyo, wanatuweza hawatuwezi. Nimechukua muda wenu mwingi. Lakini nataka kueleza mambo ya msingi, naeleza polepole ili ile message ya ni mambo ya msingi isiki.